Kubwa la maonyesho haya ni kuangalia fursa za uwekezaji na sehemu gani tunaweza kusaidia wananchi. Sasa kwa wale wenzangu ambao wanataka kufanya biashara ya viuatilifu, tumetengeneza skimu ambayo ni rahisi sana sasa hivi. Ni kwamba unapotaka kuwa mfanyabiashara wa viuatilifu, unachotakiwa, unaweza ukafika kwenye taasisi yetu ukapata maelekezo, lakini ili kurahisisha uandikishaji na namna nzima ya coordination ya hiyo biashara, tumefungua mfumo wa kidijitali unaoitwa ATMIS. Hii mfumo wa ATMIS ni mfumo rahisi unapatikana katika mifumo ya kompyuta ambao unaitwa ni Agricultural Trade Management Systems. Sasa huo mfumo ukiingia mle ndani utapata kuanzia namna ya kujisajili, namna ya kusajili ile biashara. Utapata wataalamu wetu watafika kwenye eneo unalotaka kufungua biashara yako ya viuatilifu, watafanya ukaguzi, na baada ya kukaguliwa, wakiona kwamba eneo linakidhi, kitakachofuata ni wewe kufika kupata mafunzo. Huwa tunatoa mafunzo rasmi mara mbili kwa mwaka katika taasisi yetu, mwezi wa 5 na mwezi wa 11. Lakini pia huwa tunatengeneza mafunzo kwa wahitaji maalum. Yaani kama kwa mfano nyinyi mko wilaya nyingine, sei huko Mvumero, mkijikusanya kuanzia watu 10, 15, tunafika huko huko tunatoa mafunzo huko Mvumero. Huko Tandahimba mnataka kupata mafunzo, mkipitia kwa mkuu wa wilaya yenu pale au kwa afisa ya kilimo Daiko, mkatujulisha, tutafika tutatoa mafunzo. Swala lile zima la kwa kufikiria lazima ufike TPRI kwa ajili ya kuandikisha biashara yako sio la lazima. Unaweza ukaingia kwenye mfumo ukapata taarifa. Sasa hiyo ni fursa mojawapo. Lakini fursa nyingine pia, unapotaka kujua mambo ya kilimo kwa ujumla, taasisi ya TPRI ina wataalamu mahiri hasa katika maeneo ya magonjwa ya mimea, visumbufu vya mimea, katika pia eneo la uhifadhi wa mbegu na mbegu za asili. Nimefurahi nimepita ile banda pale ni Karatu, kakuta wana mbegu nyingi za asili. Sisi pia tunahifadhi mbegu za asili, lakini pia tunashirikiana na taasisi zingine za kilimo zilizoko chini ya TARI katika tafiti mbalimbali. Tangia tumeanza kutoa mafunzo kwanza kuhusu biashara yenyewe ya viuatilifu, tumeona kwamba mambo yameboreka sana. Especially kwa mikoa kama hiyo ilikuwa inalima pamba zamani, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya wadudu, lakini tangia mafunzo yamefanyika na kwa kupitia, hatufanyi wenyewe TPRI, tunafanya tukishirikiana na bodi za mazao. Kwa mfano kwenye pamba tumeshirikiana na bodi ya pamba. Kwa kiwango kikubwa sana tumeweza kudhibiti wadudu, na baadhi ya wadudu walikuwa tunasema wakorofi, sio ni Kiswahili chake, lakini walikuwa sugu, tumeshaweza kuwaangamiza kwa asilimia kubwa. Ya pili, katika biashara hiyo ya kuuza viuatilifu, wengi walikuwa hawajui kwamba inafuata sheria. Baada ya kutoa mafunzo, kwa sababu mojawapo ya somo katika hayo masomo ya kufungua biashara viuatilifu ni sheria. Nafikiri nyinyi ni mtakuwa mashahidi, mmewahi kuona mara nyingi TPRA wakikagua maduka. Kagua maduka, wengine wanakutwa na makosa, wachukuliwa hatua. Lakini tangia tumeanza kutoa mafunzo, watu wa aina hiyo wamepungua sana. Na wengi wanajua kwamba ukikutwa unauza viuatilifu bila kufuata taratibu utachukuliwa hatua. Lakini mwanzoni mtu alikuwa anafikiri tu naweza nikafungua duka nikafanya biashara, kumbe sivyo. Kwa hiyo kumekuwa na matokeo chanya sana na watu wanazidi kuelimika siku hadi siku. Kwa kweli maonyesho haya yanayofanyika sasa hivi ya kuhusu uwekezaji na mifuko hii ni maonyesho, nasema ni elimu kubwa sana. Nitakiri kwamba Labda kama nilivyosema huko mwanzo, saa ingine tunapoanza kufanya mambo unakuta labda wanaita awareness inakuwa ni ndogo, lakini kadri tunavyoendelea kufanya unakuja kugundua kwamba watu watafahamu umuhimu. Cha msingi nafikiri tukiwa kama mkoa, kuna haja kabla kila mara, kila mwaka tunapokuwa tunafanya maonyesho kama haya, kujaribu kuyatangaza sana kabla hata hayajaanza.
Majina mimi naitwa Fredi Gabriel. Kwa upande wa mfumo, kitu tunachofanya sana sana ni kurahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na upatikanaji wa viuatilifu, biashara za viuatilifu, usajili na upatikanaji wa vibali kwa ujumla. Taasisi yetu imefanya utaratibu huo ili kurahisisha wadau wote wauzaji wa wasambazaji wa viuatilifu wasiweze kufika tena TPRI, kupoteza gharama kuja mpaka TPRI ili kuweza kupata huduma za uombaji wa vibali na kufanya malipo. Kwa sasa hivi wanaweza kufanya malipo popote pale walipo nchini. Hamna haja ya kusafiri ili kuja kupata huduma hiyo. Kwa hiyo mfumo wetu wa ATMIS, Agricultural Trade Management Information System, umesaidia kurahisisha huduma kwa wadau wote wa kilimo.